Kwa siku ya jana Mbosso aliposti video katika peji yake ya Instagram ikimwonyesha mwalimu akiwa na wanafunzi wake darasani wanaimba nyimbo ya Power. Katika uimbaji wa nyimbo ya Power, mwalimu ameibadilisha kidogo, wanaimba kwa namna ya kuelimishana. Sasa Mbosso alivyoiposti ile video, Baba Levo masaa machache kama masaa mawili, Baba Levo akadondoka na comment akaandika, tupe melody yetu, akaweka viemoji vya kucheka. Dakika 29 baadaye Mbosso Khan akadondoka na comment akaandika, Baba Levo, Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo, nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nijidogoshe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa ni mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze undugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zinapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri na malezi mazuri niliyopata kutoka kwenu. Alivyoandika vile, muda mchache tena Lukamba aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz akascreenshot ule ujumbe akaupost, akaandika, anachokifanya Mapua, yupo mtu nyuma anafurahishwa na hiki kitu. Tukisema tunaonekana hatuna adabu, ila walahi kwa uwezo wake Allah, ipo siku labda tuwe tumetangulia mbele za haki, ukweli hautajificha. Endeleeni kufanya kile mnachoona ni sawa, tunapokea. Huo ni ujumbe wa Lukamba. Sasa Mwijaku tena akamjia juu akaandika, Mwambino, punguza chuki, unantuma vibaraka wako wamtoe mchezoni Mbosso na kuhakikishia hii vita naichukua mimi, hutoboi. Kwa sasa Mbosso ni mkubwa kuzidi wewe na takataka zako. Huo ndio ujumbe wa Mwijaku ambaye amemalizia kwa namna hiyo. Sasa endelea kufuatilia Singida Online TV kwa story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Tunahakikisha tunaendelea kukudondoshea hapa hapa. Kwa power ambazo tunaendelea kupatiwa, tunapatiwa power na Presslanta Microfinance. Karibuni Presslanta Microfinance.
Habari, naitwa Eliaza kutoka Presslanta Microfinance, taasisi inayojihusisha na utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Na leo nimekuletea fursa kutoka Presslanta Microfinance.
Je, wewe ni bodaboda unahitaji huduma ya kifedha?
Je, unahitaji mtaji wa biashara?
Je, hauna fedha na unahitaji bidhaa kutoka kwetu?
Je, umepata changamoto na unahitaji mkopo wa dharura?
Presslanta Microfinance iko kwa ajili yako.
Tunapatikana Singida mjini,
Igunga, Kahama pamoja na Katoro kwa simu namba 0624136917. Presslanta Microfinance inainua vijana.